Ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuweza kuboresha utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo katika nchi yetu. Kwa kuwa maeneo yanagusa, basi nitumie fursa hii pia kumpa naye nafasi aseme, na tutakaa kuweza kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi tuweze kuyafanyia kazi. Nitoe rai kwa Watanzania wote tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika dira yake ya kuweza kuhakikisha anasukuma mbele shughuli za maendeleo na kuiletea maendeleo nchi yetu. Karibu sana Mheshimiwa.
Katika kuhakikisha kwamba maelekezo ambayo tumepewa ya kujaribu kuliangalia hili jambo tunalifanya, na ili kuhakikisha kwamba yale maelekezo yote ambayo yametolewa na viongozi wetu, na hata hapo kesho tutapokwenda kutana tena katika kikao kingine, basi tuweze tukafikia hatua nzuri. Na mimi nitoe tu rai kwa Watanzania, tuwe watulivu katika kipindi hichi ambacho serikali inaendelea kulifanyia kazi hii. Serikali yetu ni sisi ni sikivu na itaenda kufanyia kazi jambo hili kuhakikisha kwamba tunafikia mwafaka mzuri. Asanteni sana.
Kwa nashukuru sana, na tulishawaelekeza tayari wataalamu wetu waangalie hasa hasa hiyo act ambayo inaongelea masuala ya National Payment System pamoja na yale ya electronic communication. Nilikuwa naangalia National Payment System iko kwenye sheria tuliyopitisha iko 32, 33 ambayo inaongelea masuala ya miamala, lakini pamoja na act inayoongelea electronic communication ambayo, I mean electronic and postal communication ambayo ni vipengele vya 7 na 8. Kama ambavyo waziri mwenzangu Pacha hapa alivyoelezea, tutaendelea kufafanua yale ambayo yanahitaji ufafanuzi na tutafanyia kazi kwenye kanuni zetu kwenye upande wa utekelezaji yale ambayo yanahitaji utekelezaji kufanyiwa kazi ama kuangaliwa kwa ajili ya kuweza kuleta ufanisi. Kama ambavyo mwenzangu amesema, niendelee kusisitiza tuwe watulivu. Timu za wataalamu pamoja na sisi tutafanyia kazi yale ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi na tutafanya ufafanuzi yale ambayo yanahitaji elimu ya pamoja kwa kila Mtanzania, lakini kubwa tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika ujenzi wa taifa letu ili tuweze kuwakomboa Tanzania na kuweza kuleta maendeleo endelevu katika nchi yetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.